Karibuni sana my dear subscribers, wageni na wote ambao mnafuatilia channel hii ya IPMMedia. Leo tunaendelea na mada yetu ya uchambuzi wa tabia za binadamu kulingana na makundi ya damu. Baada ya kuona tabia za watu wenye damu kundi A, leo tuangalie tabia za watu wenye damu kundi B. Kumbuka uchambuzi huu umeandaliwa na mtaalamu aliyebobea katika mambo ya saikolojia na mahusiano, ndugu Peter Mwagange. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye uhondo huu ambao naamini utakusisimua, kukuelimisha na kupanua zaidi uelewa wako juu ya tabia za binadamu. Pia naomba nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel hii, naomba ufanye hivyo muda huu, kwani usipofanya hivyo hautapata mwendelezo wa video zetu zinazofuata. Na ukisha subscribe, hakikisha unabonyeza kengele ambayo inajitokeza pembeni ya maneno subscribe ili uwe unapata taarifa zetu pindi tu tunapo-upload video yetu hapa YouTube. Karibuni tuendelee na uhondo wetu. Baki hapo hapo, usiende popote. Watu wenye damu kundi B ni watu ambao sifa yao kuu ni uzungumzaji. Yaani ni watu ambao ukiwapa nafasi ya kuzungumza ni kama vile umekosea. Na hapa mara nyingi unawapata watu kama ma MC, wachekeshaji na watu ambao wanapenda sana kupiga stori. Watu wa kundi hili mara nyingi ni wenye tabia za kuhasi na ni ngumu kuwazuia au kuwatuliza. Huwa wana ndoto na maono makubwa sana, wanasukumwa kwa kasi na kiu zao, ingawa wanaweza kuwa wakali na wasumbufu, na mara nyingine ni ngumu kukaa na kuzoeana nao. Wanakisimamia sana kile wanachokiamini, na hata kama ulimwengu mzima usimame kinyume nao, wao watasimama na kushikilia msimamo wao. Watu wenye damu kundi B huwa wanasukumwa katika kufikia malengo yao. Wako kasi kiutendaji, wanapenda raha, wana hisia nzito, wanayatazama maisha katika mtazamo chanya, wanaweza kujisimamia na kujitegemea na hawahitaji ushirika au kukubaliwa na wengine. Kwa upande wa mapungufu, watu wenye damu kundi B huwa wabinafsi sana na mara nyingine wanakwepa majukumu yao. Wagumu sana kusamehe, ni wasumbufu na wanaweza kuwa wakatili na wenye hasira za haraka. Katika maisha ya kijamii, watu wenye damu kundi B ni ngumu kushirikiana nao au kuwa nao, maana wanapenda sana kufanya mambo yao wao wenyewe, yaani ni wabinafsi. Ingawa wanaweza kuwa na malengo mengi na maono mengi, lakini pia wanaweza kuwa wasumbufu na wagumu katika kushirikiana nao kazini. Ni ngumu mno kufanya nao kazi, maana wanataka kufanya kila kitu peke yao. Katika suala la mapenzi, watu wenye damu kundi B, kwa hakika watu hawa wanajua kuzijali ndoa zao au uchumba. Labda tu wapate mtu ambaye hajatulia, lakini kwa asili wanajua kuvumilia shida, taabu na misukosuko ya mapenzi. Japokuwa katika jamii wanaonekana kama wajinga au wapuuzi, kwa sababu anaweza kutendwa lakini bado akawa na matumaini na huyo mpenzi wake. Yaani kwa ujumla wamejaliwa subira na ni wepesi sana kuomba radhi wanapokosea, hata kama makosa siyo yake. Lengo lake amani iwepo. Kuhusu suala la malezi, kutokana na upendo wao, watu wenye damu kundi B wanao uwezo wa kumlea mtoto wa mke au mume bila hata ya kujua kama mtoto huyo si wake, tofauti na watu wengine, kwani hana ubaguzi na malezi yake. Sifa hii ya upendo kwa watoto pia wanayo watu wenye damu kundi O. Huwa wanapenda watoto wao sana. Kama ni wanaume, wanawapenda sana watoto wa kike, na wanawake wanawapenda sana watoto wao wa kiume. Kiufupi, watu wenye damu B unaweza kufurahi nao sana kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini uwe tayari kuvumilia hasira zao kali na za ghafla. Pia unatakiwa uvumilie hali yao ya kukwepa majukumu. Fahamu kuwa wanaweza kuwa wakali, wakatili na wasiomaanisha kile wanachokisema. Ukweli wa kitafiti kuhusu watu wa kundi B umebaini kwamba watu wenye damu kundi B wana tabia ya utukutu, umbea kwa sana, wagombanishi na wachonganishi sana. Pamoja na mazuri yao, bado wanaweza wasiwe watu wazuri Wenye kuwa mume au kuwa wapenzi wazuri kwa wasichana wao. Hii ni kutokana na urahisi wa tabia zao za kukosa uaminifu kimapenzi na urahisi wa kuumiza mioyo ya wengine. Watu wenye damu kundi B na tabia ya kupenda wanyama, pia huwa wana kinga kubwa na imara katika kujikinga na magonjwa. Huwa wanafurahia zaidi vyakula vitokanavyo na wanyama kama vile maziwa, mtindi na siagi, yaani dairy products. Kiafya, watu wenye damu kundi B ni watu ambao husumbuliwa sana au wako hatarini kupata magonjwa kama vile uvimbe wa fizi, na pia kwa wanawake walioko katika kundi hili wako hatarini kupata ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Hawa ni watu ambao wakipata maambukizi ya virusi vya aina yoyote ile huwa machizi au vichaa, kutokana na kwamba huwa vinaenda kuharibu mfumo wake wa fahamu. Pia wana uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Watu wa kundi hili hawashauriwi sana kula vyakula vya aina ya kuku, karanga, korosho na nyama. Mara nyingi wao wenyewe tu huwa wanajikuta hawapendi kuku, ingawa hawaruhusiwi kula. Vyakula ambavyo vinawafaa watu wenye damu kundi B ni sawa na vile ambavyo vinawafaa watu wenye damu kundi A. Watu wenye damu kundi B wana asili ya kuwa na tamaa ya mafanikio ya haraka. Wana ndoto na fikra za mambo mbalimbali. Wanapenda vitu mbalimbali na kupenda kujaribu kila aina ya kazi katika maisha. Hupenda kujisomea vitabu mbalimbali na ni wabunifu na wenye fikra za pekee. Wana roho ya uvumilivu, subira na matarajio, lakini wana hisia kali na ni wepesi kuumizwa na kutoa machozi pale wanapoona mambo yanakwenda kombo. Kama unataka kumchumbia mtu mwenye damu kundi B au unataka kuchumbiwa na mtu mwenye damu kundi B, fahamu kuwa katika suala la mapenzi na uhusiano ni watu wapole na wawazi. Yaani huwa hawapendi kuficha hisia zao, hasa kwa wale watu ambao wamewapenda kwa dhati. Vilevile, watu wenye kundi hili la damu huwa wanaweza kujenga uhusiano na kundi lolote la damu na ikaleta mafanikio. Kwa mustakabali mzima wa maisha, watu wenye damu kundi B wanapenda maisha ya binafsi na kuto kujionyesha mbele za watu, na huwa hawapendi kuingilia mambo ya watu na wao wenyewe hawapendi kuingiliwa maisha yao au kuchunguzwa chunguzwa. Kwa leo naomba tuishie hapo. Naamini umejifunza vya kutosha kuhusiana na tabia za watu wenye damu kundi B. Hivyo kaa tayari kwa somo linalofuata ambalo litaelezea sifa na tabia za watu wenye damu kundi AB. Hakikisha una subscribe channel yetu ili usipitwe na mwendelezo wa somo hili na video zetu nyingine zinazofuata. Kama una swali, maoni, ushauri, tuandikie hapo chini kwenye comment, tutakujibu. Asanteni wote kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tukutane tena katika mwendelezo wa mada hii kipindi kijacho. Muwe na wakati mwema na wapenda wote. Bye bye.